Mpendwa msikilizaji, karibu sasa katika kipindi chetu cha masomo haya ya uponyaji. Bado tuko kwenye mada ya weka huru ufahamu wako, na leo mwalimu wetu John Paul Ngoti ataongelea mada inayosema jinsi ya kubadilika unavyowaza. Jina langu ni Veneranda Magere. Mwalimu wetu karibu, lakini pia nakumbuka katika kipindi kilichopita tuliwaalika wasikilizaji kama watakuwa na shuhuda basi wazitume kwa SMS. Pengine kuna watu baadhi wameleta shuhuda zao, basi tutafurahi kuzisikiliza. Tumpe Mungu utukufu.
Asante na asante ndugu msikilizaji kwa kufuatilia na kutuma message. Na ningependa, kuna message mbili tatu ambazo ningependa niziseme kwa sababu zimenifurahisha sana na imani Mungu amefanya kitu. Anasema asante, muda huu na saa hii ndiyo nimemsamehe mke wangu baada ya kusikia neno. Asante kwa hilo, nitalifanyia kazi. Natoka parokia ya Vingunguti, Dar es Salaam. Kwa kweli nimemfurahia huyu mtu kwa kuamua kusamehe. Ni jambo la muhimu mno mno mno, na umefanya jambo vyema na ni kwa faida yako. Kwa kweli ukianza kuweza kusamehe ni msingi mkubwa. Message ya pili inasema tumsifu Yesu Kristo. Mimi huwa nashindwa kusahau mtu aliyonifanyia au kusamehe, huwa nakumbuka kila mara. Je, nifanyeje? Ndugu msikilizaji, kusamehe sio kusahau, wala kusamehe, wanasema kusamehe sio feelings, sio hisia, sio kuhisi. Yaani ukisema nimesamehe, basi zile hisia za uchungu na maumivu yale uliyofanyiwa ni kwamba yameondoka. Hapana, kusamehe ni uamuzi. Kwa hiyo jambo la muhimu kabisa ni kwamba ninaamua kusamehe. Ukiamua kusamehe, utaendelea kukumbuka, alafu pia wakati mwingine utaendelea kusikia maumivu. Kwa hiyo ukishaamua kusamehe, ambalo ndio jambo la msingi na la muhimu sana, kwamba nimeamua kumsamehe fulani, nimeamua kumsamehe mke wangu, nimeamua kumsamehe mume wangu, nimeamua kumsamehe jirani yangu au fulani nafanya naye kazi, ni uamuzi. Alafu inakuja kwenye hatua ya pili ambapo sasa ni kushughulikia hisia, yani feelings. Labda una uchungu, unasikia maumivu, ukikutana naye unakuwa na hasira. Sasa hizo ni hisia, unatakiwa uzishughulikie nazo. Muombe Mungu akuponye. Na njia rahisi ya kushughulikia hisia ni kumwombea baraka, kumwombea mambo mazuri yule mtu aliyekuumiza. Unaambia Bwana Yesu, naomba uniponye na naomba umbariki huyu mtu, naomba umsamehe kwa kuwa hakujua alitendalo. Utakapofanikisha hapo sasa ndio unakuja sasa kwenye hatua ya tatu ambayo ni kupatana. Hatua ya tatu ni kupatana. Unamwambia yule mtu, mimi ulinikasirisha, uliniumiza, nilipata shida sana kwa kile kitendo ulichonitendea, lakini nimeamua kukusamehe na ninaomba unisamehe. Sasa hapo ni kwenye kupatana. Sasa kwenye kupatana, huyo mtu unaenda kupatana naye anaweza akakwambia sawa, nimekusamehe. Anaweza akakwambia shauri yako, yaani anaweza akapokea au asipokee, akakujibu vibaya au akakujibu vizuri. Sasa hiyo tena sio juu yako, wewe umeshamaliza. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, daima kumbuka, kusamehe sio hisia. Kusamehe ni uamuzi, na ukiamua inafanyika. Basi hizi ni meseji mbili ambazo nimeona nizisome, nyingine zilikuwa ni zinawahusu, nitawajibu wenyewe. Kama alivyosema mama, leo tunaingia kwenye hatua nyingine ya jinsi ya kubadilika unavyowaza. Jinsi ya kubadilika unavyowaza. Kwenye vipindi vilivyopita nilikuwa nikisisitiza mara kwa mara kwamba inachukua muda na wakati mwingine ni ngumu, na mara nyingi kwa ujumla inahitaji nidhamu, inahitaji discipline, uamue kwamba ninaamua. Kwa hiyo ukifanya ndani ya siku 10, ninaamini itakuwa mabadiliko makubwa sana. Wanasaikolojia wanasema ukilifanya jambo ndani ya siku 21 kila siku linabadilika, linakuwa tabia. Na sehemu nyingine wanasayansi pia wanasema ukirudia jambo kwa siku 30 linakuwa wewe. Kwa hiyo kiroho mimi nasema ukifanya novena siku 9, kwa hiyo ndani ya siku 10 unaweza kubadilika mabadiliko makubwa sana.
Lakini ningekushauri ufanye, urudie jambo fulani angalau siku 9 au siku 21. Unaweza kusema novena siku 9 au siku 21 pamoja na sala, unabadilika sana. Kwa hiyo kuna hatua kadhaa za jinsi ya kubadilika. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kubali kubadilika jinsi ulivyo. Yaani ni muhimu sana uweze kukubali kubadilika. Ni wewe la muhimu uweze kukubali na ujue kuwa unahitaji kubadilika na uamue kubadilika na uwe tayari kubadilika. Iwapo utakuwa na shaka kuhusu kubadilika kwako, basi itakuwa ni vigumu wewe kubadilika. Kwa mfano, unaweza kusema hivi, mimi naweza kubadilika kweli? Mimi nimezaliwa hivi, miaka yangu yote hivi ndio hivi nilivyo, sidhani kama nitabadilika. Ukishaona unakuwa na shaka namna hiyo, basi ujue kweli itakuwa ni ngumu kubadilika. Lakini unatakiwa ujue kabisa, nataka nibadilike na nakubali nibadilike na ninaweza nibadilike, kwa sababu yote yawezekana kwake yeye aaminie. Hivyo tambua kuwa kuna umuhimu wa kubadilika, na utakapoamua kubadilika unavyowaza ndivyo utakavyobadilika jinsi unavyosema, na hatimaye utabadilika jinsi unavyoishi, na baadaye wanaokuzunguka watabadilika. Hii napenda nisisitize hapa, baadaye wanaokuzunguka watabadilika. Daima ukitaka kumbadilisha mtu, badilika unavyowaza wewe. Ukitaka kumbadilisha mtu, badilika unavyowaza wewe. Na utakavyobadilika wewe, ndipo wenzako watakavyobadilika. Kwa mfano, kuna watu wengine huona kuwa wenzao au watu walio karibu nao, tuseme wake, mtoto, mume, jirani, nani, ndio wanawakosea na ndio wanahitaji kubadilika. Lakini ndugu yangu, iwapo wewe unajiona uko sawa katika kila kitu, hauhitaji kubadilika, ila wale wanaokuzunguka ndio wanahitaji kubadilika, basi ujue wewe ndio unahitaji kubadilika zaidi. Ukiwa uko nyumbani unaona wanaokuzunguka wanahitaji kubadilika, ukaenda kazini wanaokuzunguka wanahitaji kubadilika, kila mtu unayekaa naye unaona anahitaji kubadilika, jua kwamba wewe ndio uko kwenye hatari kubwa ambayo unahitaji kubadilika zaidi. Unapomnyoshea mwenzako kidole, kuna vidole vitatu nyuma vinakutazama wewe. Kwa hiyo wewe unahitaji kubadilika zaidi na zaidi na zaidi, unahitaji kubadilika sana. Kuna wengine huona wenzao ndio wakosaji katika mambo wanayofanya na huwa wepesi sana kuwakosoa. Hawa wanahitaji kubadilika pia. Kumbuka, nataka kumbadilisha mwenzako, anza kubadilika kwanza wewe. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni kuona unahitaji kubadilika. Yaani hii ninaposema jambo la kwanza iko kwenye ile sehemu ya kwanza, au unaweza kusema A, uone unahitaji kubadilika. Hii ni ya muhimu sana kwa sababu hauwezi kubadilika kama haujui kama unahitaji kubadilika. Hauwezi kubadilika kama unajiona uko sawa kwenye kila kitu. Na unaweza ukafanya zoezi dogo sana. Kama unajiona uko perfect, unaweza ukafanya zoezi dogo. Mkamate mume wako, mke wako, au watoto wako, au rafiki yako karibu. Muulize, naomba uniambie kwa kweli kabisa mambo matatu ambayo ungetamani nibadilike. Na atakwambia usijitetee wala usihalalishe yale mambo. Wakati mwingine unaweza kukasirika, lakini usikubali ukasirike. Na mambo matatu tu. Halafu unaweza kama una watoto, unamuuliza mtoto huyu, unamuuliza huyu, unamuuliza mwenzako wa ndoa au rafiki yako na fulani. Halafu yale mambo utakayoona yameoana kwa yote, basi ujue hapo ninahitaji kubadilika. Bila utetezi wa aina yote. Watu wengi sisi nafsi zetu huwa zinapenda, tunaita defense mechanism, zinapenda kujilinda. Kwa hiyo usikubali kabisa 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 kuweka utetezi wa aina yoyote. Kubali ile unaloambiwa na uone unahitaji kubadilika. Ukishaona unahitaji kubadilika, unakwenda kwenye B, kubali kubadilika. Wakati mwingine ni mfano wa kidonda. Una kidonda kimetengeneza, wanaita kovu, ile ngozi ya juu, lakini ili daktari atibu ile kidonda inabidi akuangue. Kwa vidonda vingine inabidi akuangue sana, hasa vile vikubwa. Unakuta kama anakitonesha upya, alafu akishakitonesha ndio anafunga dawa. Kesho kutwa unaenda tena kubadilisha, unakuta anakitonesha tena na kuangua, mpaka unasema sasa huyu daktari anafanya nini kila akienda anakiharibu? Lakini kumbe sio kwamba anaharibu zaidi, bali anatibu. Kwa hiyo unahitaji kukubali kubadilika, japokuwa wakati mwingine inauma, inakubandua. Nafsi yetu nimesema zinapenda kujilinda. Kwa hiyo utakuwa inakubandua, utaona kama nikibadilika hivi nitakuwa dhaifu, Nikibadilika hivi nitaonekana mjinga. Kwa mfano, kuna watu wengine wana hasira, anaweza kawa yuko nje ya nyumbani anacheka, ana furaha, ana amani, lakini akifika nyumbani alikunja uso, ana hasira. Hasa wakati mwingine anaweza akajiuliza, kwa nini hasira nikifika nyumbani? Kumbe ile hasira inatokana na anataka kujilinda, anawasukuma watu mbali, anaweka defense mechanism. Kwa hiyo kwa kuwatishia na hasira, anakuwa anawasukuma watu, anasukuma mke au mume au watoto au wafanyakazi, anaweka mbali, anaweka ukuta. Sasa wakati mwingine inamuumiza, kwa nini na hasira nikifika nyumbani? Lakini kumbe anatakiwa abadilike, aondoe ile hasira. Sasa wakati akitaka kuondoa ile hasira, atajisikia kwamba anakuwa dhaifu, ataona kwamba watu watamshambulia. Kwa hiyo atajiona kama hana usalama wakati ule wa hasira. Mtu mwingine ni bosi labda, akiingia kazini, hata kama alikuwa kwenye gari anacheka, ana furaha, lakini anapoingia ofisini anakunja uso, anaanza kutoa amri, ni mkali na nini na nini. Ile wakati mwingine inatokana na ile hali ya kujilinda, kutaka kuwaweka watu mbali. Sasa akitaka kutawala zile hasira, au kutaka kuondoa ile hali ya hasira na mawazo mabaya juu ya wafanyakazi wake na nini, ataona kama wale wafanyakazi watamzoea vibaya. Kwa hiyo nafsi yake itakuwa inamwambia uko dhaifu, unakuwa dhaifu, lakini kiukweli ni hapana. Unaweza ukaamua kubadilika, ukaanza kuwawazia vizuri, ukaanza kusema nao, ukaanza kucheka nao. Wakati mwingine sio lazima kila wakati huo umenuna. Kwa hiyo kubali unahitaji kubadilika. Na si jua kwamba unaweza kubadilika. Jua kwamba unaweza kubadilika, haijalishi hiyo hali umekaa nayo miaka mingapi, ni miaka 100, miaka 40, miaka 30, miaka 20. Jua kwamba unaweza kubadilika ndani ya siku 21, unabadilika moja kwa moja. Na Mungu na maombi, novena siku 9 inatosha kabisa. Unatajiuliza ufanye novena gani? Novena yote unaipenda, ila ambatanisha na mistari ile ambayo tuliitaja. Watu wengi waliuliza pia kwenye message ile mistari nilitaja haraka haraka, na baadaye nitairudia mistari. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kaa na daftari yako na kalamu, na vile vile unaweza ukaipata pia kwenye kitabu cha Weka Ufahamu Wako Huru. Lakini kwa hiyo fanya novena unaipenda pamoja na ile mistari, ukikariri utabadilika kabisa, unaweza kubadilika. D yake, tamani kubadilika. Nilikuwa nasoma, nafanya study kwenye ile kitabu cha Yakobo, anasema mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Nikawa najifunza pale zaidi. Neno lililoko pale unaweza ukaenda tamaa mbaya, lakini kwamba ukichambua pale vizuri zaidi utakuta kwamba unachokitamani kinafanyika kuwa wewe, na kama ni kizuri, Mungu atakupitisha kwenye jaribu ili uweze kukikabili na kukipata. Kama ni kibaya, shetani atakupitisha hapo hapo na utaanguka. Kwa hiyo kama ukitamani kubadilika, ukiwa unataka kubadilika, ile tamaa yako inajijenga ndani, na Mungu atakupitisha kwenye kubadilika na utabadilika. Nilishuhudia kwa ule ushuhuda wakati kifundisha uponyaji wa ndani, marehemu Father Rufus alimwambia mtu, unaweza kumsamehe fulani? Akasema huyu siwezi kumsamehe kabisa. Akamwambia natamani kuombea umsamehe. Akasema hapana. Akamwambia nataka nikuombee ili utamani kumsamehe. Akasema hata kutamani kumsamehe siwezi. Akamwambia basi natamani kuombee ili utamani, ili kwamba ungetamani umsamehe. Mtu akafikiria akasema hapana. Akamwambia basi nikuombee ili utamani, ili angalau utamani, ili uweze kutamani kumsamehe. Akakubali. Kwa hiyo Father akamwombea, akatamani kutamani ili atamani kumsamehe. Akamwambia sasa hivi natamani ili nitamani niweze kumsamehe. Kwa hiyo akamwombea hivyo mpaka ile tamaa ikafikia kwenye hatua ya mwisho. Kwa hiyo unapotamani kufanya kitu huwa ina nguvu sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tamani kubadilika. Amua kubadilika. Amua kubadilika. Ukiamua kubadilika utabadilika. Uamuzi wako una nguvu sana. Na hapa kwenye kuamua ndipo unapoweka sasa nidhamu. Nimeamua kufanya hivi, nimeamua sitakasirika. Ukifika nyumbani ukikuta hasira inakuja, ule uamuzi wako unaondoa hasira. Nimeamua kuwaza mawazo chanya, na kila wakati kabla sijalala nitahakikisha ninawaza mawazo chanya. Na utakapoamua kuwaza mawazo chanya kila wakati kabla hujalala unawaza mawazo chanya, basi utakuwa utafanikiwa. Kwa hiyo uamuzi ni swala la muhimu mno. Naomba nirudie haraka haraka. Jua kwamba A, unahitaji kubadilika. B, kubali kubadilika. C, jua kwamba unaweza kubadilika. D, tamani kubadilika. E, amua kubadilika. Unapofanya haya yote ndani ya moyo wako, yaani akili yako, ndipo utakapoweza kuendelea na mengine. Hii hatua ya kwanza ni muhimu mno kwako, ndugu msikilizaji. Una swali mama?
Nasikiliza hizo hatua za kubadilika jinsi mtu unavyowaza. Na nimeguswa sana na ile ya kusema kama mtu una udhaifu fulani au tabia fulani ambayo kwa kweli huipendi lakini umekaa nayo muda mrefu. Kuna ile kusema kwamba siwezi kubadilika hapa nilipofikia, yaani na uzee wote utabadilikaje? Wao wanabadilika watoto wadogo. Kwa hiyo ndio mara nyingi watu tuna fikra za hivyo kwamba mtu akishakuwa mtu mzima sana hawezi kubadilika. Kama alichelewa kubadilika akiwa mdogo, basi huyo sasa atakuwa wa hivyo hivyo tu. Kumbe kwamba kubadilika hakuna mwisho.
Hakuna mwisho.
Ndio kitu cha msingi sana nilichokipata hapo.
Ya, kwa kweli kubadilika hakuna mwisho, hakuna uzee. Juzi nilikuwa nimeona kwenye taarifa habari mama mwenye miaka 102 amepata PhD. Kwa hiyo unaweza, hujachelewa. Ndugu msikilizaji, hujachelewa, unaweza kabisa. Vitu viwili vinazuia watu kubadilika. Kikubwa kabisa cha kwanza ni ile siwezi kubadilika tena. Cha pili, sina haja kubadilika. Yaani hiyo ni mbaya, ni sumu. Nilikutana na mama mmoja, watoto wake walikuwa wanawaambia, wanaongea naye, wakawa wanawaambia, mama, unahitaji kubadilika kutoka kwenye eneo hili na hili, huko hivi na hivi sana, unawaza mawazo hasi sana, unaacha kubadilika. Akaambia, nyewe watoto mnajua nini? Haya ndio maisha, maisha ni magumu siku hizi. Yaani akawa mkali, akaona wala watoto hawezi kumwambia kitu. Lakini kiukweli ni kwamba walikuwa wanasema ukweli. Kwa hiyo mtoto wako anaweza mdogo kabisa anaweza kuambia kitu kizuri, lakini kubali kwamba naye anaweza kukufundisha kitu. Hatua ya pili ni chunguza aina ya mawazo unayowaza. Baada ya kuamua kubadilika, ni muhimu kuanza kuchunguza aina ya mawazo unayowaza. Je, ni ya kushindwa? Je, ni ya kukata tamaa? Ni mawazo ya namna gani yanayotawala ufahamu wako? Mawazo hasi na chanya yanachukua muda kiasi gani ndani ya ufahamu wako kwa siku? Nakumbuka nilisema msemo, waza unachowaza kabla ya kuanza kuwaza. Kwa hiyo mawazo hasi na chanya yanachukua muda gani ule usiku? Na je, kabla ya kulala unawaza mawazo ya namna gani? Ndugu msikilizaji, ni ukweli kabisa unaweza kawa na sababu nzuri sana za kuhalalisha mawazo hasi unayowaza. Aidha ni maisha, hauna kazi, watoto wanategemea, wanakusubiri, familia ni hivi, biashara ni ngumu, au hauna chochote. Ni kweli kabisa unaweza kawa na kila sababu ya kuhalalisha, lakini ninaomba uwe mkweli na wewe mwenyewe bila kuhalalisha yale mawazo. Hebu chunguza ni mawazo ya aina gani yanayotawala kwenye ufahamu wako. Na njia nyingine ya kujua mawazo yako ni kuangalia jinsi unavyoongea, kwa sababu mawazo yako yatapelekea kile unachowaza, kitapelekea kile unachoongea. Unalalamika, unalaumu, yaani wewe ndio unaona wenzako tu ndio wanakosea, unanung'unika. Je, watu walio karibu nawe, yaani mume, mke na watoto, wafanyakazi wako au mabosi wako au wafanyakazi wenzio, unawaonaje? Unaona kwamba wao wanakosea kila kitu, hawako sawa kila wakati, unawakosoa, unawachukia, unadhani wanakutesa, unaona wanakuonea, unaodhani kwamba hawakupendi au wanakudharau. Watu wanaokuzunguka, wengi wa watu wanaokuzunguka unawaonaje? Je, maisha unawazaje juu ya maisha unayoishi? Unaona yakoje? Magumu? Unateseka? Unajua mtu mwenye kuwaza hasi, kunaweza kuwa na watu wawili. Mmoja anawaza chanya na anamwamini Mungu, anapokea mshahara wa 300,000 kwa mwezi, ana furaha. Mwingine anawaza hasi, anapokea mshahara wa milioni 3 kwa mwezi, hana amani, hana furaha, kwake maisha magumu. Huyu ambaye hana, ana amani. Sasa maisha unayoishi unayaona yakoje? Haijalishi kwenye benki yako, akaunti yako inasoma sifuri ngapi, unayaona maisha yako yakoje? Unateseka? Unateswa? Kama katika haya unajibu ndio katika maswali haya, basi ujue una shida ya mtazamo hasi.
Na pia endelea kujiangalia kabla ya kulala usiku, unachukua muda gani kuishia usingizini? Alafu usiku usingizi umekatika, tuseme unaamka usiku kujisaidia au nini, unaporudi kulala unachukua muda gani kuishia usingizini, na wakati huo unawaza nini? Wako watu aina mbili. Kuna watu wakiwa na msongo wa mawazo hasi halali, kuna watu wengine wakiwa na msongo wa mawazo hasi analala hovyo, mchana atalala kila saa, akikaa tu mahali pamoja anasinzia. Kwa hiyo hebu angalia ulalaji wako ukoje, unakosa usingizi au unalala sana? Je, unapokuwa mwenyewe unazubaa na kuangalia mahali pamoja, unakuta mtu amekaa hivi hata anawaza mpaka hajui anachowaza, yaani kapotea tu ghafla. Unaweza kumshtua, halo, uko pamoja na sisi? Anashtuka, amerudi kutokana na mawazo yake alionayo.
Tulipokuwa shuleni hali ya namna hiyo tulikuwa tunasema we unavusha. Hali ya vibaya tu unavusha.
Anavusha vitu. Haya, unakuta kuna watu wanaovusha namna hiyo. Unawaza na au kuangalia bila kuona unachokiangalia. Unamlaumu Mungu kwa maisha unayoishi. Unaona Mungu, yaani maombi yako yameambatana na Mungu mbona, Mungu kwa nini? Kama sala zako zina Mungu mbona, Mungu kwa nini? Basi ujue aina ya mawazo unayowaza yameshakamatwa na adui. Iwapo una kiwango fulani cha mawazo haya ambayo nimeyataja, basi ujue kwamba unatawaliwa na mawazo hasi.
Lakini mtu anaweza kuwa na hayo mambo uliyoyataja hapo kwa kipindi tu, sio kwamba ndio muda wote anakuwa hapo. Kuna wakati anabadilika, lakini kuna wakati mwingine anajikuta yuko kwenye hali kama hiyo.
Okay, hii ikiwa kwa kipindi kifupi ni kawaida, ni maisha ya kibinadamu, ni maisha. Lakini unapojiona ndio mfumo wako wa maisha, unapoona haya, yani Januari Disemba ndio uko hivi, basi ujue kwamba hii ni shida. Kwa sababu kumbuka, mawazo yako ya jana yametengeneza leo yako, na mawazo yako ya leo yanatengeneza kesho yako. Kwa hiyo kama umewaza haya na umekuwa hivi ni kwa muda mrefu, basi ujue kwamba hali hii inakuletea matatizo. Hivyo ni lazima ubadilike kwanza wewe, ndipo na wengine watabadilika, kama nilivyosema mwanzo. Kwa mfano, unaona mtu fulani anakuchukia au anakutesa, kila jambo atakalokufanyia kwako litakuwa mateso na litakuongezea chuki. Yamkini amekuwa hivyo kutokana na mawazo ambayo umekuwa unamwazia na maneno ambayo umekuwa ukimtamkia. Kwa mfano, leo nakuona dada, dada Veneranda ananichukia, ananichukia. Kila nitakapokutana na wewe nitaona kama utanichukia. Na ufahamu wangu sehemu ya tatu itanitengenezea mazingira ya wewe kunichukia. Kwa hiyo mara zote nitakuwa nakukosea au wewe utakuwa unafanya jambo ambalo litakuwa linaniumiza tu. Na tatizo halitakuwa liko kwako wewe, tatizo litakuwa ni kwangu mimi, kwa sababu nimeanza kukuwazia kwamba unanichukia. Na kwa mfano unanichukia ukweli, na nakutana na wewe, najua unanichukia, lakini nakuwazia mema. Biblia inasema waombeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu. Huyu ananichukia lakini nakupenda, nalipa chuki yako kwa upendo na kuombea. Unajua unaniudhi, watakuwepo watu watakao kuudhi, lakini nakuombea na kubariki. Mwisho wa siku ule upendo wangu, Biblia inasema upendo usitiri wingi wa dhambi, ule upendo wangu utakubadilisha wewe. Na lakini nikianza kupokea ile chuki, nikaanza kuwaza unanichukia, unanichukia, na mimi nikakuchukia, mwisho wa siku ni kwamba tutakutana na wewe, utazidi kunichukia, na atakayeumia ni mimi. Kwa sababu labda wewe una maumivu yako ya ndani au una shida yako, lakini mimi sitakiwi nimeze sumu ambayo unanilisha ya kusikitika kwa sababu wewe uko vile na vile. Natakiwa nipokee kile ambacho naamini neno la Mungu linasema. Hata kama unanichukia, mimi neno la Mungu limeniambia nikuombee. Wewe unanifanyia vibaya, neno la Mungu limeniambia wapendeni adui zenu. Wewe unaniudhi, neno la Mungu linaniambia waombeni wanaowaudhi. Kwa hiyo nitakachofanya ni kile neno linachoniambia bila kuingia kwenye mfereji wako. Unaweza kukutana na mtu yuko kwenye msongo wa hasi, ana misongo, ana matatizo, ana shida, na huyo mtu uko naye karibu, ni mfanyakazi mwenzako, ni mwenzi wako, ni jirani yako, ni nani. Nikiendelea kukaa na wewe ambaye una msongo, una mawazo hasi, mwisho wa siku nitaingia kwenye kilindi chako na naweza nikawa kama wewe. Kwa hiyo kama unanichukia, naweza nikawa na mimi nikakuchukia kulipiza kisasi badala ya kujikomboa. Lakini kama nikiamua nisikubaliane na yale ulionayo, nikakuombea, nikakubaliana na yale ambayo Biblia inasema kadiri ya wewe, nikakuombea, nikakupenda, nikakubariki, mwisho wa siku nitakuokoa kule ulikokuwa. Kwa sababu yule mtu ataanza kujiuliza, huyu hata kama nikimchukia anaonyesha hivi, nikikaa hivi anakuwa hivi. Baadaye anaweza kukwambia zamani nilikuwa nakuchukia kweli, lakini Mungu wangu siku hizi nakupenda sana. Ni kwa sababu umeonyesha upendo. Haujalipa baya kwa baya, bali umelipa baya kwa jema. Nadhani hapo kidogo nimeeleweka.
Nimeeleweka.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, usikubali kuteseka kwa ajili ya mateso anayoteseka mtu mwingine. Kila jambo atakalokufanyia mtu anayekuwazia mabaya, ukilipokea kivibaya litakuongezea chuki na mateso, lakini ukilipokea vizuri kwa amani na ukambariki, litakuongezea neema. Kwa mfano, ukamchukia mchungaji au padri, katekista au kiongozi wako wa kiroho, hata kile anachosema na kukufundisha hakitakuwa na nafasi katika moyo wako. Na hii naomba tuchunge sana. Unaweza ukawa wako kwenye parokia fulani, kuna katekista, mwenyekiti wa baraza la kiongozi yoyote ambaye yuko kiroho, alafu haumpendi, na yule mtu anahusika kukulisha kiroho, ukaanza kumwazia vibaya na kuwa na hasira naye, ujue kwamba wewe hautakula kile chakula cha kiroho anachokupa. Na unaenda kanisani, anahubiri, lakini humpendi, inakuletea utapiamlo wa kiroho. Cha muhimu, muombee, mbariki ili uweze kupata manufaa.
Nimekumbuka kitu sio cha kiroho, lakini wakati nikiwa kidato cha tatu alitokea mwalimu mmoja wa kiume akafanya kitu ambacho sikukipenda, nikamchukia. Hakuwa anafundisha hesabu, nikachukia na hesabu. Nilichukia hesabu karibu kidato cha nne, hesabu ingenipiga mweleka, nilishinda kwa shida. Na nilikuwa sipendi kabisa hesabu. Mpaka nimeenda kwenye masomo ya juu huko nikakutana na hesabu, nilitaka kutapika nyongo. Lakini nilipoamua kuipenda nikaifaulu vizuri.
Yeah, hiyo ni kweli, hiyo ni mojawapo. Na kama unasikiliza ni mwanafunzi, usimchukie mwalimu wako, kwa sababu utakapomchukia mwalimu wako utachukia na somo lake. Na huu ushuhuda uliosema ni muhimu sana. Kama umetokea ukaona kwanza zamani ulikuwa unaelewa somo fulani vizuri sana, na baadaye sasa hivi uelewi, anza kuangalia ni wapi ulipoangukia. Mimi nakumbuka pia hata mimi nilikuwa napenda somo la siasa sana. Zamani tulikuwa tunafundisha siasa na nilikuwa nafaulu, niko form 2, muhula wa pili wakabadilisha mwalimu. Sasa ni nilipokuja mtihani, kama kawaida yangu mimi najua siasa na faulu, ni yule mwalimu nimejibu vizuri, yule mwalimu aliandikia 15. Hakukubali kwa sababu siasa ilikuwa ni unajibu maswali ya kujieleza zaidi. Nikapata 15. Nilichukia na niliumia, na bahati mbaya imenigharimu nikachukia somo la siasa. Hata form 4 nilipata F siasa kwa sababu nililichukia, na yule mwalimu tulikuwa naye form 3, form 4, nikawa sipendi tena na nilifeli sana, na sipendi mtu mwingine alipe gharama zile nilizolipa. Kwa hiyo angalia, ningekuwa ni sasa hivi ningefanyaje? Ningeangalia mwalimu pale aliponiandikia marks vibaya, niliumia, ningetakiwa nimsamehe, ningetakiwa nimwombee, alafu nirudi niseme somo ni somo, mwalimu ni mwalimu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama unapita kwenye shida kama hiyo, naomba kabisa ubadilike. Angalia, ni muhimu sana kujua ni chanzo kiko wapi na uweze kusamehe na kupokea uponyaji. Watu wengine huwa wanajichukia wenyewe, au anajiwazia vibaya mwenyewe. Yaani mtu mwingine anajisemea hivi, ilikuwaje nikaingia kwenye familia hii? Ilikuwaje nikasomea masomo haya? Ilikuwaje nikaomba kazi hapa? Anajilaumu kwa makosa. Kwa hiyo unakuta wakati akilala anajichukia, yaani tuseme anaweza kawa anajichapa mwenyewe kwa mambo aliyofanya, anajutia mambo aliyoamua, maamuzi. Unapojichukia mwenyewe, hakuna mtu atakayeweza kukupenda. Kama huwezi kujipenda, hakuna atakayeweza kukupenda. Na unapojilaani kwa makosa uliyotenda huko nyuma, unakuwa ni mbaya, kwa sababu Biblia inasema usilaani usije ukalaaniwa. Sasa unalaani, unamlaani nani? Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo laana ya kwanza unajilaani, laana ya pili unalaaniwa kwa sababu wewe mwenyewe umejilaani. Kwa hiyo hakuna haja ya kujilaumu, kulalamika kwa makosa uliyofanya. Neno la Mungu linatuambia mwenye haki anaanguka mara saba kisha anainuka tena. Haijalishi umeanguka mara ngapi, ndugu msikilizaji, haijalishi ni makosa mangapi umeyafanya, kinachojali na cha muhimu ni mara ngapi umeinuka. Kwa hiyo unapotenda jambo fulani, umeona umekosea, jifunze kutokana na hilo jambo, angalia Mungu anakusudi gani, kung'uta mavumbi yako, inuka, songa mbele. Watu wengine unakuta alifanya biashara akapata hasara, anachukia biashara, hataki tena, yeye kwake biashara ni hasara. Sasa amestuck, amebaki pale kwenye kuanguka kwa kwanza. Kwa hiyo cha muhimu, jifunze ni makosa gani ulifanya, kung'uta vumbi, inuka, songa mbele. Kwa hiyo usichoke, usijichukie, wala usikate tamaa, endelea kusonga mbele. Kwa hiyo haya mawazo ambayo nilikwambia uyachunguze, ukishayachunguza unaweza ukayaorodhesha, ukajua ni kiwango gani, na ukaamua kufanyia moja baada ya jingine, ukaamua kufanyia kazi moja baada ya jingine. Na utafanyaje kazi? Utayaacha. Halafu ndio unaingia kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ambayo nayo ni ya muhimu, tunaingia, tukumbuke kwamba hatua ya kwanza nimesema kubali kubadilika jinsi ulivyo, na ujue kabisa kwamba hapo pana pointi tano kwenye hii eneo ya kwanza ya kubali kubadilika jinsi ulivyo. Kuna pointi ya kwanza, ona kwamba unahitaji kubadilika. Ya pili, kubali kubadilika. Ya tatu, jua kwamba unaweza kubadilika. Ya nne, tamani kubadilika. Ya tano, amua kubadilika. Kwenye hiyo pointi ya kwanza kuna vipengele vitano muhimu. Ya pili, chunguza aina ya mawazo unayowaza. Chunguza aina ya mawazo unayowaza. Halafu nakuja kwenye ya tatu, fanya yafuatayo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inatuelekeza mambo ya kuwaza. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kuanza kuwaza unawaza yale utakayowaza. Huwa anasema waza unayowaza kabla ya kuanza kuwaza, kwa sababu kuna umuhimu sana wa kujua unawaza mawazo ya aina gani. Watu wengine unaweza ukadhani kwamba mawazo huwa yanakuja automatic, kwa hiyo yani huwezi kujua unawazaje. Hapana, unaweza kutawala mawazo yako kwa kiwango kikubwa kabisa kabisa kabisa. Pale utakapoanza kuwaza vibaya, utajua kabisa hapa nimewaza vibaya. Kwa hiyo tawala mawazo yako, jua kabisa unawaza, chunguza unawaza nini, na kama ni mabaya achana nayo. Mawazo unatakiwa kuwaza ni haya yafuatayo. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo, yaani yawazeni hayo. Sasa nataka nichambue maneno haya yaliyosema yoyote, yoyote, yoyote. Tukianza na mambo yoyote yaliyo ya kweli. Kila wakati hakikisha kuwa kila kitu unachowaza ni kweli tupu. Naposema kweli ni kwamba kweli ni neno la Mungu. Biblia Yesu alisema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo hakikisha unayowaza yanaendana na neno la Mungu. Ndio maana kwenye kipindi kilichopita nilisisitiza sana, ndugu msikilizaji, uwe msomaji wa neno la Mungu. Ndipo mahali pekee unapoweza kuiona kweli. Aidha, hakikisha kwamba tuseme kwa mfano unataka ada ya kwa ajili ya watoto na unaona kabisa kwamba hakuna uwezekano wa kupata hela. Je, hiyo ni kweli kwamba hakuna uwezekano wa kupata hela? Ukweli ni kwamba Mungu ni mpaji wetu. Ukweli ni kwamba Mungu anatufundisha. Ukweli ni kwamba Mungu anatuongoza na kutufundisha jinsi ya kupata faida. Mungu ndio anatutolea. Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna maneno mengi ambayo yanakuhakikishia kwamba Mungu anakupa. Sasa badala ya kukaa na kusikitika, sina hela, sina hela, sina hela, hebu jaribu kutafakari ukweli Mungu anasemaje. Alafu ingia kwenye sala. Ukishaingia kwenye sala, tafakari nitapataje fedha. Wakati ukianza kutafakari pamoja na kuomba, hapo ndipo Mungu atakupatia. Sio tafakari sina hela, tafakari nitapataje fedha. Sio tafakari kwa nini sina hela, tafakari nifanye nini nipate fedha. Na kama utakuwa umeingia kwenye maombi, Mungu atakupatia. Kwa hiyo hapo ndio ukweli ulipo. Tuseme kwa mfano hauna chakula nyumbani, hauna chakula. Usidhani kwamba ukweli ni kwamba hauna chakula. Huo sio ukweli. Ukweli ni kwamba Mungu hatakupungukia wala hatakuacha. Kwa hiyo omba chakula, alafu tafakari utapataje chakula. Sio tafakari sina chakula. Nadhani msikilizaji tuko pamoja. Kwa hiyo unapowaza kweli unakuwa huru. Unakuwa huru na Yesu alisema kweli unatuweka huru. Na tuwe mfano mwingine kabla sijaendelea. Kwa mfano, anakuja mtu anakuambia fulani na fulani wamekusengenya, wamekusema kwamba wewe uko hivi na vile na vile na vile. Japokuwa ni ukweli wamekusengenya na wamekusema una makosa haya, una mapungufu haya, una nini, unaangalia, je, ni kweli uko vile walivyosema? Kama ni kweli uko vile walivyosema, amua kubadilika. Kama ni uongo, hauko vile walivyosema, usikusumbue wala lisikuume. Na kumbuka, hauwezi kwenda kuundo, hauwezi kwenda kufuta maneno waliyosema. Kwa hiyo kama hauko vile, usiogope. Inauma ndio, lakini usiende kupambana. Biblia inatuambia, na wewe mwanadamu usiyaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 6. Kwa hiyo hautakiwi kuogopa maneno yao, ila unawaacha, na wala hauna sababu ya kuwaza kwa nini wanakusema, kwa sababu hayo ni maisha yao na wameamua kuishi hivyo. Usijisumbue. Watu wengi huwa wanaingia kwenye mtego wa kuwanunia watu wanawasengenya, kuwakasirikia watu wanawasengenya, kuwaza yale maneno wanayosemwa, na mwisho wa siku watakuwa hivyo. Kwa hiyo wewe, cha muhimu ni kuachana nao. Yakikuuma waombee. Ukisikia una uchungu na maumivu, waombee. Mungu, naomba uwasamee kwa kuwa hawajui walitendalo. Naomba uwasamee, waombee. Na rudi kwenye Ezekieli 2:6. Mungu anakwambia usiwaogope hao, usiyaogope maneno yao. Wakati mwingine ni kama miiba na michongoma, na watu wanaokusengenya wakati mwingine wanaweza kuwa kama nge katikati yako, lakini usiyaogope maneno yao wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao. Inauma, lakini ndugu msikilizaji, amua.
Mwalimu, kipindi kinakolea sasa, lakini na muda nao unasonga mbele. Nakumbuka kuna ahadi kwamba kuna mistari kwenye kipindi kilichopita, kuna watu wanahitaji bado kupata ile mistari. Basi pengine itapendeza kama utawaambia tena ile mistari, na hapo tulipofikia tutaendelea, maana tunajua Mungu wetu ni mwaminifu.
Amina, asante sana na nashukuru. Ndugu msikilizaji, ungechukua kalamu yako na daftari ukaanza kuandika. Sasa kilichoko cha muhimu, anza kuandika namba, alafu maneno yatakuja au jina la kitabu litakuja, kwa sababu ukianza kuandika jina la kitabu namba utasahau, lakini ukianza kuandika namba, yani sura na aya, hapo basi jina la kitabu litakuwa rahisi kukumbuka. Kwa hiyo Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Hapa ni kama unaona mambo hayawezekani. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Hapa ni kama unaona umechoka. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na ule wa 34. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na ule wa 34. Hapa ni kama unaona hakuna mtu anayekupenda. Unaona watu hawakupendi. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na ule wa 34. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na Zaburi ya 91 mstari wa 15. Wakorintho sura ya 12 mstari wa 9 na Zaburi ya 91 mstari wa 15. Hapa ni kama unaona siwezi kuendelea, siwezi kuvumilia, siwezi kuishi kwenye ndoa hii, siwezi kufanya kazi hapa, siwezi kuendelea kuwa hivi. Ndiyo hiyo mistari. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Hapa ni kama unaona huoni suluhisho katika jambo lolote, unaona kama uko kwenye giza, hauoni upenyo. Hiyo ni Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 ni kama vile vile unaona huwezi kufanya jambo hili au huwezi kufanya kitu fulani. Ni Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Hapa ni kama vile unaona sistahili, haustahili. Ni Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Waibrania sura ya 13 mstari wa 5. Waibrania sura ya 13 mstari wa 5. Kama unajiona mpweke, kama unajiona mpweke, basi ni Waibrania sura ya 13 mstari wa 5. Rumi 8:28. Warumi 8:28. Kama unajiona haustahili, haifai, au umeangukia kwenye jambo baya, au kuna tukio baya limekukabili katika maisha yako kiasi kwamba unaona kweli hapa haiwezekani au Mungu hayupo, basi ni Warumi 8:28. Huu ni mstari naupenda sana kwenye Biblia. Warumi 8:1, Warumi 8:1 na waraka kwanza wa Yohana 1:9. Warumi sura 8 mstari wa kwanza na waraka kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Ni kama huwezi kujisamehe na unaona Mungu hawezi kukusamehe, yaani mtu unayejihukumu. Na waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7 ni kama una hofu au unaogopa maisha au jambo lolote. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7. Kama unajiona umechanganyikiwa, ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. So Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Kama unaona hauna ubora wa kutosha, wa Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Wa Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30.
Asante sana mwalimu, na muda wetu naona ndio hauturuhusu tena kuendelea. Nimkumbushe tu msikilizaji kwamba hii mistari ambayo mwalimu ameitoa mwishoni mwa kipindi ni kwa ajili ya kipindi kilichopita ambacho kilikuwa kinahusu faida za kuwa na mawazo chanya, na kwa vile wasikilizaji walipenda kupata hiyo mistari zaidi, ndio maana imerudiwa hapa. Lakini kwa siku ya leo mwalimu alikuwa anaongelea mada ya jinsi ya kubadilika unavyowaza. Kipindi hakikufika mwishoni, lakini tunajua tutaendelea. Cha msingi ambacho mimi nimepata hapo, mwalimu amesema mabadiliko yanaanza na mimi na sio na wale wanaonizunguka. Mimi ndio nibadilike na nisitegemee wale wanaonizunguka ndio wabadilike. Lakini pia kwamba mabadiliko hayana expiry date, kwamba mimi nimezeeka sana, mimi nimechoka sana, mimi sasa hivi naumwa sana, nina kazi nyingi, siwezi kubadilika. Muda wote mtu anaamua kubadilika na inawezekana kubadilika. Mwalimu, asante sana. Na mpenzi msikilizaji, kipindi chetu kwa siku ya leo kinaishia hapo, lakini tunaendelea, tunahakika Mungu atatupa muda mwingine na mada yetu nzuri ya kuweka huru ufahamu wetu. Jina langu ni Veneranda Magere. Mwalimu, asante sana.
Amen, asante.